Niliona mhubiri tu akisimama akisema ya kwamba ukiona nabii akitabiri na akisema ya kwamba apewe kitu, huyu ni nabii mwongo. Na the same same pastor ama the same same preacher ama the same whatever anaambia watu, leteni sadaka muweke kwa madhabahu, leteni sadaka muweke kwa madhabahu ndio niwaombee mpone. What is that? Wahubiri kile naweza nikatoa maonyo kwako tu. Mimi ni nabii ama senior prophet. Nilitabiri mvua itanyesha tarehe 15. Kama ingenyesha singekuwa nabii. Nilitabiri vile election itakuwa na itakosea mpaka kotini. Nikasema hata mkienda kotini itakuwa 1 2 3 4. Haijapotea hata moja, hata moja, hata moja. Yangu iruki, maana ikwangi yangu. Sasa nikushauri tu pastor, uwe bishop ama nani, nikushauri tu. One, usiwe na kiburi ya pesa. Pesa huisha. Kile kitaenda mbinguni peke yake ni mwanadamu. Ng'ombe, pesa, manyumba, manguo zote hazitaenda. Kile kitaenda ni mimi na wewe. So penda watu. Upende usipende, penda watu. Watu ndio wataapia kwa kiti cha enzi, sio pesa. Unaweza ukawa na pesa lakini huna Mungu. Unaweza ukawa, kuna tofauti ya experience na kuna tofauti ya roho. Unaweza kuiga mtu mwingine ukiona akiongea kwa roho, ukaongea kama yeye, lakini hauna roho. Roho huwezi iga. So nataka kumaanisha nini? Kile kitu mtu hawezi, asipoteze watu. Prophecy is true. Prophecy is real. Na ukiona hujapewa kipawa cha prophecy, jiunganishe na yule ako na kipawa cha prophecy. Wacha kupayuka payuka na kuongea. Just, oh my God, just believe God. Mungu atakupatia. Mimi sikujua mbeleni kama niko na kipawa cha unabii. Nilianza kuhubiri tu, lakini Bwana akaanza kunizungumzia, akaniambia nimekuita kama nabii. Tabiri hii na tabiri inatokea. Sasa akaniambia umekomaa, sasa endelea. Lakini wale watu mmeshindwa na hiyo wako na mambo mengi sana. Wale watu wameshindwa na hiyo wako na mambo mengi kabisa. Wale wameshindwa na hiyo wako na mambo mengi. Hata mtu anasema ule mtu ni muongo, yule mtu hayuko hivi. Just do your work. Mimi naamini na ninajua watu wengi wanapinga unabii na wanapinga mambo kwa sababu hawawezi wakaifanya. That's why mtu anapinga. Kama ungekuwa unafanya unabii ya ukweli. Unajua wengine unabii yao ukiona wakipinga yao ni ya kupayuka tu, napayuka na hasira kwa sababu umekosewa na mtu fulani, unaanza kumlaani, unatabiria huyo utakufa, utafanya nini. No, no, no. Unabii iko mbali na hasira zako. Unabii iko mbali na mambo yako. Unabii iko mbali sana na your, nisiite nonsense. Unabii iko mbali na hizo wanadamu wako. Wanadamu wako wa kusema mara mtu fulani amelaaniwa, sijui fulani atafanya. No, hiyo ni yako. Mungu ametupa nafasi ya kupenda maadui zetu. Mungu ametupa kifunguo, wale wanaokuchukia wapende na wachane na wao, lakini si kuwalaani. Tunaelewana vizuri? Lakini kwa sababu watu wengi umeshindwa kufanya kile unaona wengine wakifanya, mimi nasemanga kama mimi si mwalimu ni sawa. Ule amepewa kipawa cha walimu afundishe. Mimi nimepewa deliverance, nimepewa healing, nimepewa prophecy na nimepewa kipawa cha kitume. Miujiza unaona ikifanyika, ukiona deliverance mahali ujue hiyo ni mkono ya mitume. Ukiona prophecy ikitembea ujue hiyo ni mkono ya nabii. Ukiona nikifundisha vile nafundisha najua hiyo ni mkono ya mwalimu. Vipawa ni tano, chagua yako ni gani? Lakini unaona hata wengine wanasimama wanalaani serikali. Maandiko inasema clear, heshimu walio kwa mamlaka. Hivyo tu. Anaweza kawa ni polisi, anaweza kawa ni chief, mzee wa nyumba kumi, muheshimu, ako kwa mamlaka ya hapa duniani. Maana sasa usipomheshimu yule mtu, naye hata kuheshimu. Na mtu ambaye anaitwa, mfano tupeane mfano wa polisi. Polisi amesimama na umtukane. Polisi amesimama na umtukane. Kesho akutana na wewe kwa kona, atasema shika huyu mtu. Kwa sababu ako na uwezo wa kusema shika huyu, lakini wewe hauna uwezo wa kusema shika huyu. Na ukumbuke Mungu ujibu kwa haki. Kama yule mtu unaona hajaokoka na kwa mamlaka, mfano ni viongozi wa mbunge ama whatever, ama senate ama whatever, na wewe uanze kuwatukana, yule mtu ako na uwezo wa kusema yule mtu alifanya hivi na hivi, wewe utamlaani, lakini ako kwa mamlaka yake. That's why Yesu alisema ya Kaisari ipewe Kaisari. Kwa hivyo usirukie vitu kama hujajua.
Kuna watu wako very deep in spiritual, lakini hawapayuki, hawaonyeshi. Kuna watu wako na hela nyingi sana, lakini hawaonyeshi pesa zao. Hawatembezi watu kila mahali, kujeni muone, kuja. Amenyamaza tu, kwa sababu mali itaenda mbinguni. Mali ni ya kutusaidia hapa, kununua hii nguo, kununua hii simu, kufanya nini, kulipa TV, hizo ni mali hapa. Hakuna mtu ataenda naye mbinguni. Kwa hivyo mimi nasemaje? Nimeleta topic hii kwa sababu nimeona kukiwa na mabishano mengi katika ulimwengu wa kiroho about prophecy. Basi Mnigeria akitoka Nigeria akuje kutabiri yake ni true. Mkenya akiinuka atabiri yake ni false. Alezi ikipita, yangu ipitangi, haipiti. Nikikutabiria haipiti. Enda kwa YouTube, enda kwa Facebook, enda kwa mitandao, chukiza, enda Google tu Apostle Jeremiah prophecy ya 2019, ya 2019 utaona. Google ya 2020, Google ya corona. Nilitabiri corona 2019, nikasema mwezi wa 3 naona kifo inaingia Kenya, na mwezi wa 3 corona ikaingia Kenya. Mungu huonyesha. Unajua watu wale wanatumiwa na Mungu wanaweza kukosa kuwa kimbelembele, lakini wale watu naona wanajigamba, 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 na hiyo kakitu ukiongea kadogo unaambia watu wako wa mitandao, kateni mrushe, kateni mrushe ijulikane. Mungu ana hiyo. Mungu akitaka ujulikane utajulikana. Mungu akitaka uishi utaisha. So answer iko kwako.